Wasiwasi na Chadema kwa sababu Siha tulichagua itikadi, mnanielewa? Tulikuwa hatuitaki itikadi ya CCM ya kutupiga migongoni. Peoples, kwenye kilimo, ndugu zangu, najua nyie kazi yenu kubwa ni kilimo, na mimi pia ni mkulima, lakini naombeni tarehe 17 mnichague Stanley Narabo, tuweke kama halmashauri hapa, tuwe tunauza viazi vyetu, tuache kwa gunia, tuuze kwa kilo. Mmenielewa? Tukiuza kwa kilo, tuna uhakika wa bei ambayo itakuwa angalau tuna manufaa. Na hivyo vitu sio vya hela nyingi, tunaweza kuita mdau hapa tukampa yeye, ndio ikawa ajira yake, akawa anapata pasenti yake. Nyie hamtaumia, mtazidi kupata faida na viazi vyenu vinasifika Tanzania nzima. Mmenielewa? Elimu ina changamoto. Ndugu zetu wanapita hapa wanadangana, na wiki mbili zilizopita hapa wamesema msichangishe. Mimi nawasihi muendelee kuwachangia watoto wetu wale mchana, lakini tarehe 17 mkinichagua, nilishasema sehemu nyingine, kazi ya mfuko wa mbunge na wadau wa maendeleo ni kuwasaidia wananchi nyie muwe na maisha nafuu. Tutatafuta ruzuku yoyote nyie muweze kulipa hela ndogo wanafunzi wetu wale, na nyie msiumie kwenye kipato chenu, kwa sababu watu mazuzu ndo wanakubali kwamba hatakula kuanzia asubuhi hadi mchana, eti tu anataka CCM ishinde. Kama unafunga kwa ibada ile sala, unamwomba Mungu ni haki, lakini mwanafunzi huyu hawezi kukaa kuanzia asubuhi hadi jioni. Wanachofanya nini? Wanataka sisi watu wa chini, wanafunzi wetu wapate elimu duni, waendelee kuwa mazuzu, Siha iwe na wazuzu, Tanzania iwe na watu wa mazuzu tu, wenyewe waendelee kutawala. Msikubali ndugu zangu. Peoples, kuna changamoto kubwa sana ya afya. Alafu bwana CCM sijui kwa nini ndugu zangu, akili zao za kufikiria zimeisha. Tumeanza kuongea sisi jukwani kwamba pale wilayani hawalazi, jana wanaanza kupanga vitanda pale. Kwa hiyo mkinichagua wataleta tu maendeleo, kwa sababu sisi hatukai kimya. Mkimchagua Mollel hapa, mmemchagua Mwanri hapa, amekaa kimya miaka 15, hamna kilichokuja. Mollel sasa hivi sio mbunge, hiyo barabara inajengwa, zinaendelea kujengwa. Hiyo sio kwamba tunaomba serikali, ni amri lazima wajenge, hatutakaa tuwaombe. Na Mollel hawezi kusema hivi na hana ujasiri huo, kwa sababu sio kiongozi, hana sio mtu wa watu. Kwa hiyo anadanganya kwamba barabara itajengwa, inajengwa pale, na sisi hatuombi, watafanya vingi kwa sababu ni wajibu wa serikali. Peoples, naomba wangapi wamenielewa? Tarehe 17 watanichagua. Nawashukuru sana.